Na waziri wa afya Aden Duale amesema kuwa serikali imelipa madai yote ya kisheria na yaliyohakikiwa kutoka kwa hospitali chini ya hazina ya bima ya afya ya jamii, yani SHIF. Duale alikuwa akizungumza wakati wa kikao na baraza la magavana ambapo wanatoa wito wa usimamizi bora wa sekta ya afya. Magavana wanaitaka serikali kutoa fedha zilizotengwa kwa ajili ya kulipa wafanyakazi chini ya mpango wa huduma ya afya kwa wote. Duale ameahidi kuwa na ushirikiano bora na baraza la magavana kuanzia sasa na kuendelea. Mwanahabari Frida Okachi na taarifa hii.
Kikao hicho, Waziri Duale amesema kuwa serikali imelipa madeni ya zamani yanayohusiana na madai ya bima.
I want to confirm to the nation we have paid all facilities who posted their claim regularly and legally. We will weed out corruption. We will weed out fraud.
Pia amesema kuwa Wakenya milioni 21 sasa wanaweza kupata huduma za msingi za afya bila malipo.
People of Kenya, as of this morning, 21,311,555 Kenyans have registered into the SHA system, can access free any of our primary health centers or facilities, be they public, be they private, and be they faith-based facilities.
Kwa mujibu wa gavana wa Tharaka Nithi, si haki wafanyakazi hao kuteseka kutokana na malipo duni, ilhali baadhi ya wenzao walioajiliwa baada ya mpango wa UHC wanalipwa vizuri.
At the rate that their colleagues are being paid for the correct job groups. It is going to be a lifetime issue.
Magavana hao wametoa wito kwa serikali kuu kuhakikisha kuwa malipo kwa wahudumu wa afya ya jamii yanafanywa kupitia mifumo ya kaunti badala ya kuwa na mishahara mara mbili, mmoja kutoka serikali kuu na mwingine kutoka kaunti.
The other Ministry of Health shall disburse resources for salaries of UHC staff to the counties, because that's where they are, and to allow effective supervision.
Wameomba serikali kutoa rasilimali zote zinazohusiana na wafanyakazi wa mpango wa huduma ya afya, ikiwa ni kutenga bajeti maalum ya kuwalipa mishahara. Frida Okachi, NTV.